Mbalimbali zinazoweza kumtokea katika maisha na kuzitatua katika utaratibu au katika ile hali inayotegemewa na jamii, yaani kwamba utatuzi wake hautaathiri watu wengine. Lakini pia ni mtu anayeweza kujisikia vizuri, ni mtu anayeweza kufurahia maisha, ni mtu ambaye anafanya kazi na anaweza kuchangia katika familia au katika kuchangia katika pato la taifa. Kwa hiyo huyu mtu tunasema ni mtu ambaye ana afya ya akili.
Na daktari, ipi tofauti kati ya changamoto ya afya ya akili na ugonjwa wa afya ya akili?
Changamoto za afya ya akili zinaweza zikawa ni hatua ambayo bado mtu hajafikia kusema kwamba ana ugonjwa wa akili. Changamoto ni pale mtu anapokabiliana na mabadiliko ya tabia ambayo watu walizoea anayo au ndio ambayo watu wanategemea ndio kawaida. Yanapoanza kutokea yale mabadiliko madogo madogo ambayo wakati fulani mtu anaonekana wakati fulani anarudi kuwa kawaida, ndio tunaanza kusema hizi ni changamoto. Na tukumbuke kwamba changamoto hizi zinapokuwa zinaendelea kuachwa zikitokea mara kwa mara, ndio zinaweza kumuingiza mtu kabisa kwenye ugonjwa wa akili.
Asante sana kwa ufafanuzi huo msikilizaji. Ni kwa muhutasari, utamsikia zaidi hapo baadaye.
Hakika Martha, na joto la kipindi limeshaanza kupanda studio humu. Naamini tutapata mengi siku ya leo.
Ni mapema sana lakini msikilizaji usitoke kando ya redio yako ili kufahamu mengi kuhusiana na afya ya akili.
Malezi, malezi kwa mtoto aliyefunzwa malezi jamaa.
Ni hazina kwa taifa. Tuwatunze watoto nyumbani, tuwatunze watoto shuleni, hata mama mjamzito anamtunza mwanaye tumboni.
Kwa mujibu wa waziri wa afya Dkt. Ummy Mwalimu, hadi kufikia mwezi wa 10 mwaka jana, Tanzania ilikadiriwa kuwa na wagonjwa milioni 7 wenye magonjwa na matatizo mbalimbali ya afya ya akili.
Aise, hiyo hatari sana Martha. Vile vile taarifa hiyo ikitaja matumizi ya madawa ya kulevya kama chanzo kimojawapo cha matatizo ya afya ya akili, huku ikielezwa kuwa zaidi ya watu milioni 1.5 wanaishi na ugonjwa wa sonona. Unaujua huo Martha, ugonjwa wa sonona huo?
Naomba hapo nisitie neno. Mimi ni mtaalamu wa kuandika habari za afya, lakini sio mtaalamu wa afya tafadhali.
Dr. Swai yuko hapa atatujibu.
Na ndio maana leo tumejizatiti katika kuangazia mzazi au mlezi utatambuaje dalili za mtoto mwenye tatizo la afya ya akili.
Tudondoshee maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. Tunapatikana huko kwa jina la Safari ya Malezi, na katika namba yetu ya 0785641252. Ukiwa nje ya Tanzania, tafadhali anza na alama ya kujumlisha kisha 255 785 64 12 52.
Wacha safari yetu ya malezi leo ianzie kule mkoani Iringa ambako mwenzetu Stanley Luginile ametembelea familia ya mama ambaye alihisi mwanaye na changamoto ya afya ya akili. Nini kilijiri kwako Stanley?
Ni kama hivi kuto kutangamana na wenzie, anakuwa mpweke, hawezi kuelewa kitu chochote, ila akikaa na wenzie anakuwa anaelewa kwamba kitu kingine anaweza kukaa upweke kwamba mimi naonekana kama nimetengwa.
Debora Kalinga ni mama wa watoto wawili na mjasiriamali anayeishi manispaa ya Iringa. Awali nilipata kisamkaza chake kutoka kwa jirani wa mama huyu baada ya mama kuhisi mtoto wake ana tatizo la afya akili na kumpeleka kituo cha afya kupata ushauri wa kitaalamu. Sehemu niliyofanya naye mazungumzo ni karibu na barabara ambapo kuna kelele za watu pamoja na vyombo vya moto. Wewe ulijuaje kama ana changamoto?
Kwenye hatua za ukuaji ndio niligundua hivyo. Nilichokiona mimi ni kwamba ukuaji wake ulikuwa mdogo. Kwa hiyo nilipofika hospitalini, daktari akanielekeza baadhi ya vyakula nikampa, lakini bado. Lakini mwenyewe nilijitahidi. Lakini imefika muda ndio ikafika, yani kadri ninavyozidi muda unavyozidi kwenda, yeye mabadiliko yanaenda taratibu.
Everina Kavishe ni mwalimu, nilitaka kujua kutoka kwake ikiwa kuna ugumu wowote wa kumfundisha mtoto mwenye tatizo la afya akili.
Ugumu upo kwenye kumsaidia, upo ugumu sana tu, lakini sisi dada tunaje kuwa karibu naye, atufundishi kama tunavyofundisha kwa ujumla, tunakaa naye tunamfundisha yeye moja baada ya lingine, naye taratibu taratibu, tunarudia tunarudia mpaka unakisha kama ni moja na amekuwa ameielewa moja tayari, tena tunaanza tunarudia kwenye mbili, hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakaa naye mezani pamoja, tunaanza kumfundisha peke yake. Wazazi wenye watoto wenye afya ya akili, kwa kweli wasiweke watoto nyumbani, amlete shuleni.
Narudi kwako mama sasa, unaona matokeo gani tangia umempeleka shule mpaka sasa hivi baada ya kushauriwa na daktari?
Saizi anajitambua vizuri, najisikia furaha Japo sio vile ambavyo inatakiwa, ila kwa kidogo namshukuru Mungu kwamba palipobaki Mungu amsaidie. Mwalimu akiwa naye Benati hivi ana uwezo wa kumuelewa. Kwa hiyo jinsi nilivyomuelekeza mwalimu akamwambia anajitambua, anaenda chooni, anarudi, basi mwache aendelee na shule. Lakini mimi mwenyewe pale nyumbani naona ukimwambia andike hiki anaandika, hiki anaandika, ila hiki hawezi kusoma, hiki anakiweza kusoma. Mwanzoni haikuwa hivyo.
Yusto Kinyoa ni mtaalamu wa saikolojia kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Ni zaidi ya kilomita 2 kutoka hapa na tumia usafiri wa bodaboda. Nitaka kufahamu kutoka kwake tatizo la afya akili linasababishwa na nini hasa?
Zipo nyingi.
Kwa uchache,
Ninaweza tu nikataja pengine msongo wa mawazo, tunasema ni stress.
Mna wasaidiaje watoto wenye tatizo la afya ya akili, hasa hawa vijana rika balehe?
Tuna kitu kinachoitwa ni psychoeducation, kuwajengea uwezo kutoka pale alipo kwa ufahamu ule mdogo, lazima ujenge ukaribu na huyu kijana wa kundi balehe. Unapokuwa karibu na kijana wa jinsi hii, anapokuja kwako, maana yake kwanza anajenga tumaini kwako, trust kwamba okay, kumbe huyu naweza nikamwambia mambo yangu, hata yale asili ambayo pengine mama au baba sijamwambia, basi anaanza kufunguka na kuanza kukuambia mambo anayopitia kwenye maisha.
Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, mimi ni Stanley Luginile.
Shukrani sana Stanley kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, kama tulivyokufahamisha awali, studio tupo na Dr. Swai Jafet ambaye ni mtaalamu wa saikolojia kutoka hospitali ya afya ya akili Mirembe mkoani Dodoma.
Turudi kwako Dr. Swai, tumesikia taarifa hiyo kutoka kule mkoani Iringa. Hebu tufahamu sasa, tatizo la afya ya akili linaweza kumpata mtoto?
Magonjwa haya yanawapata watu wa rika zote, kwa hiyo watoto wadogo pia wanaweza kupata, ingawa yanaweza yakajionyesha kwa namna tofauti yanapokuwa kwa watoto na yanapokuwa kwa watu wazima. Kwa mfano, tuongelee ugonjwa wa sonona ambao kitaalam tunauita depression. Mtu mzima akiwa na sonona anakuwa na tabia ya kupoteza hamu ya vitu alivyokuwa akivipenda, anakuwa na tabia ya kujitenga na watu, moyoni anajisikia huzuni sana, anakuwa anaona kama yeye hana thamani na anaona kama watu wengine hawawezi kumsaidia. Lakini ugonjwa huu huu wa sonona ukiwa kwa mtoto mdogo, watoto wadogo dalili zao ni tofauti. Wao wanaweza wakaanza dalili zao kuzionyesha kwa, anaweza akaanza kufanya fanya vurugu, mtoto kwa umuelewi, anafanya vitu ambavyo unashangaa huyu mtoto amekuwaje, anafanya vurugu, anaweza akakataa kwenda shule, anaweza akawa analialia, anaweza akawa anaharibu haribu vitu, anaweza akachana madaftari yake kama ni mtoto wa shuleni. Sasa utaona huu ugonjwa ni wa aina moja, lakini kwa wakubwa unajionyesha tofauti na kwa watoto unajionyesha kwa namna tofauti. Lakini imethibitika kisayansi pia kwamba magonjwa mengi haya pamoja na yanajitokeza katika wakati huo, mengi yalitengenezwa utotoni.
Aha, tatizo la afya ya akili linasababishwa na nini?
Tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wagonjwa wa akili wanapata kutokana na kurithi. Kwa hiyo tafiti zinasema asilimia 80 ya watu wenye ugonjwa wa akili wamerithi. Maana yake ni kusema kwamba katika watu 10 kwa mfano, ina maana watu 10 wenye ugonjwa wa akili, basi watu 8 watakuwa wamerithi ugonjwa huo, na hawa watu wawili waliobaki watakuwa wamepata kutokana na mazingira yao. Lakini kitu kingine kinachosababisha sasa ni kwenye hiyo asilimia 20 iliyobaki. Tunaweza hapa moja tukaweka ni mtindo wa maisha. Yaani ni tunaongelea tabia za mtu katika maisha yake anaishije. Kwa mfano kuna hii tunasema mtu ana staili ya maisha ya ugomvi, kugombana gombana na watu na kubeba beba visasi na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu wana tabia hizi za matumizi ya dawa za kulevya kama vile pombe, bangi, heroin, cocaine na madawa mengine, watu wanatumia vitu hivi. Kwa sasa mitindo kama hiyo inakwenda kusababisha watu hawa watapata haya magonjwa. Sasa kwa watoto itakuwa zaidi kwenye mambo ya tabia. Kwanza alilelewa vipi, akakichukulia vipi, kimemwathiri kiasi gani? Na ndio maana tunapata wale watoto, kwa mfano kuna mgonjwa wa watoto tunauita conduct disorder, ambapo mtoto anaanza kubadilika, anakuwa mtukutu, anatoroka shule, anakuwa anasema sana uongo, anaweza kuwa anaibaiba vitu nyumbani na vitu kama hivyo. Kisababishi cha huyu kitakuwa ni yale mazingira. Kwa hiyo tukumbuke tu kwamba kwa watoto mara nyingi kisababishi kitakuwa pamoja na kurithi, lakini mazingira ya maisha ya malezi yale yanaweza ndio yakafanya mtoto huyu akajikuta ugonjwa ule umejitokeza.
Pengine dalili za ugonjwa huu wa afya ya akili hasa kwa mtoto zipoje?
Ni mabadiliko ya tabia.
Ukishaona mtoto wako anabadilika kitabia kuanzia pale akiwa mdogo. Lakini dalili zingine zinaweza kuwa mtoto wako alikuwa yuko shule ya msingi, anafanya vizuri sana kwenye masomo, ghafla unamuona anashuka kimasomo. Unamuona mtoto wako alikuwa anapenda sana kwenda shule, sasa hivi anatafuta visingizio, mara anaumwa tumbo, mara anaumwa kichwa. Hiyo ni dalili kwamba mtoto wako tayari afya yake ya akili inakabiliana na changamoto. Na unaweza kukuta mtoto huyu ameshakabiliana na unyanyasaji shuleni ambao hawezi kukuhadithia. Labda mnyanyasaji alimwambia kwamba ukisema nitakuua. Kwa hiyo mtoto huyu anateseka moyoni na sasa anaanza kutafuta visingizio, mama leo tumbo linauma, aendi shule. Kesho anasema mguu, mara goti, mara nini. Madaktari wakipima wanasema hakuna kitu chochote. Kwa hiyo zote zinaweza kuwa ni viashiria kwamba mtoto huyu kuna kitu anakabiliana nacho. Lakini dalili nyingine ambayo wazazi wanaweza kaiona ni hasira. Mtoto wako ghafla alikuwa hana tabia hiyo, lakini sasa anakuwa na hasira hasira. Dalili nyingine, mtoto wako alishaacha kukojoa kitandani, ghafla anaanza kukojoa upya, anaanza kukojoa tena kitandani. Dalili nyingine, mtoto alikuwa anaonekana ni wa kawaida na furaha, lakini mtoto huyu unamuona sasa anakuwa na huzuni. Mtoto wako alikuwa anakula kawaida, sasa unamuona anakula kupindukia, au labda alikuwa hali, ghafla ameanza kula kupindukia, au alikuwa anakula sana, sasa amepunguza kula. Mtoto wako alikuwa analala usiku, lakini kila ukienda kuwachunguza chumbani kwao anakuwa yuko macho, hapati usingizi. Vyote hizi ni dalili ambazo zinaweza kusema chochote katika afya ya akili ya mtoto, na ningeshauri wazazi watumie dalili hizi kuwafikisha watoto wao mapema kwenye huduma.
Asante sana Dr. Swai kwa ufafanuzi huo. Tutarudi tena kwako.
Msikilizaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Safari ya Malezi ukiwa nami Martha Sambo, waweza kuniita mama mfano, na mwenzangu ni Faraji Saidi Baba Shujaa. Kubwa zaidi tunajadili mzazi au mlezi utatambuaje dalili za mtoto mwenye tatizo la afya ya akili.
Mama mfano, hujatupa mifano leo lakini
Ipo mingi ya kutosha.
inakuja eh?
Kabla sijaanza mifano, wacha tufahamu kwanza tatizo hili la afya ya akili kwa ujumla wake.
Ehe. Naam. Wacha sasa tusikilize igizo la Safari Yangu lenye visa vya kusisimua na mafunzo ndani yake.
Familia bora, taifa imara, jali na mlinde mtoto.
Kendi, kwani majani yako ya kutoshi mpaka uhamie kwa mwenzako?
Hey, yaani Chuma ni baba mtu. Mnawasemesha ng'ombe kama watu jamani.
Umenishtua dada Romi. Nidhani ng'ombe ndo amenijibu.
Chuma.
Dada yangu, afadhali hata umekuja huku.
Eh.
Nilikuwa natafuta sana nafasi ya kuongea na wewe nikuombe msamaha. Unajua dada yangu, mwanzoni nilikuwa sijakuelewa vizuri, lakini sasa
Mm. Ah, achana na mambo ya zamani Chuma. Mimi nawaza sana kuhusu mama mdogo ujue.
Mama kadogo kafanya nini tena?
Mm.
Ba mdogo amerudi, watajuana huko wenyewe. Kwanza namdai 5,000 yangu, lazima atanirudishia.
Ah, mimi nilijitahidi na dada Waridi siku mbili tatu hizi kumsihi kuhusu ubaya wa pombe inayomfanya awe na afya dhaifu na kuhatarisha maisha ya mtoto aliye tumboni.
Mnajisumbua tu, ameshakuwa teja, kuacha yule ni ngumu sana.
Ah, sasa hicho ndio kitu kinachonitesa moyo wangu, kwani haki za mtoto kuzaliwa na kukua vizuri zimekuwa hatarini.
Anawapiga dozi ya vinywaji watoto.
Sio kitu cha kukisema kwa mzaa Chuma. Kuwapa pombe watoto ni kukiuka haki za mtoto. Akishtakiwa anafungwa.
Alafu swala la ulevi limekuwa tatizo kubwa sana. Walevi ni wengi sana hapa kijijini, na wengi wao ukiwatazama ni watoto wadogo tu, wote wameshaharibikiwa na ulevi.
Sio kijijini tu, hadi mijini. Vijana wadogo wa kike kwa wa kiume wamekuwa walevi na afya zao zimedhoofika.
Ni kweli, na pombe zenyewe siku hizi ni bei rahisi sana. Ukiwa na shilingi 500 tu unalewa, alafu ndani ya sekunde 2 kichwa chako kinakuwa kimebadilika. Siku hizi unajua unahitaji wanaumwagilia moyo.
Eh? Na hayo matukio ya uhalifu, ukatili dhidi ya watoto na wanawake yanaongezeka. Kwa nini watu hawapendi kuishi kwa akili zao binafsi mpaka waongozwe na akili za pombe?
Ni kweli Romi, na ndio maana utasikia kijana amembaka bibi kizee, mara mume kamkatakata mapanga mke wake.
Unaona?
Yaani swala la ulevi linachanganya na kuvuruga akili za watu kabisa.
Sasa mama mdogo na majirani zake pale ni kupika gongo tu, yaani wote walevi pale. Ulevi wake utaathiri sana ujauzito wake. Hivi unajua pombe ni sumu kali kwa mtoto aliye tumboni?
Ah, Romi, mfumo wa chakula unaingiliaje sana tumbo la uzazi bwana? Mbona unanipiga?
We Chuma, hivi hujui kuwa mtoto akiwa tumboni anakula?
Ndio najua anakula.
Anakula nini?
Chakula anachokula mama yake.
Kinapitia wapi?
Lakini kweli mtoto anazaliwa akiwa bwi.
Unajua Chuma, usifanye mzaha kwenye mambo ya hatari, sawa?
Kweli.
Kwanza tumpambanie mama mdogo aache pombe, sawa? Angalau mmoja akiacha, sio wote.
Ndio.
Mmoja tu atazingatia watoto au vipi?
Ni kweli kabisa, weko maanao, kwa sababu naamini kabisa inawezekana.
Familia bora, taifa imara. Jali na mlinde mtoto, wasiliana naye. Familia bora.
Baba Shujaa, umesikia igizo hilo?
Naam. Nimelisikia Martha, na nimezidi kuongeza maarifa zaidi ili kuendelea kuwa mstari wa mbele katika mababa shujaa, na naamini mzazi na mlezi mwenzangu ameondoka na kitu.
Kabisa Faraji. Na msikilizaji, kumbuka leo tunajadili mzazi au mlezi utatambuaje dalili za afya ya akili kwa mtoto, lakini igizo limejikita kwenye ugonjwa wa akili, hasa ule ambao unasababishwa na unywaji wa pombe kwa mama mjamzito. Daktari hapa anaeleza baadhi ya magonjwa ya akili.
Ni magonjwa ya akili ni mengi sana, zaidi ya 200 ambayo yanawapata watu. Kwa mfano hata nikiamua kutaja kwenye makundi, kuna magonjwa yale ambayo ya wasiwasi. Mtu anakuwa na wasiwasi bila sababu yoyote. Hawa ni wagonjwa wanaweza kutibiwa na wataalamu wa kisaikolojia na wataalamu wa akili na wakapona. Lakini kuna yale magonjwa ambayo mtu anakuwa hajisikii furaha, tunasema magonjwa ya kihisia, hajisikii furaha, anakata tamaa, na mara nyingi wanaweza kutamani kufa au wakafanya hata mipango ya kujiua. Huu ni ugonjwa unaeleweka kabisa, na magonjwa haya yanapata watu wazima na watoto, na tiba zipo, ni labda kwa sababu watu wanakuwa hawafahamu au labda wanaitafuta tiba sehemu isiyo sahihi. Lakini tuna magonjwa mengine ni ya haiba. Unakuta kuna mtu yeye kawaida yake hawezi kuwa na marafiki, anakuwa tu peke yake. Labda unakuta kuna mtu yeye anapenda kwenye shughuli yoyote yeye ndo awe kila mtu amsikilizage yeye. Lakini unakuta kuna wale watu ambao wana tabia ya kujikatakata, labda wanataka wakipata hasira wanajikata, wanajidhuru wenyewe. Hayo ni matatizo ya akili ambayo pia yanapatiwa ufumbuzi katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na hata kwenye hospitali za mikoa ambazo zina vitengo hivi vya kuhudumia watu wenye changamoto.
Kuidadavua zaidi mada ya leo, mwenzetu Josias Nkala kutoka mkoani Mbeya amefanya mjadala huko akiwa na wazazi na walezi, daktari pamoja na mwanasaikolojia kutoka hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya.
Katika kujadili mada yetu niko na wazazi na walezi Irene Amon na Agustino Luvanda, lakini pia niko na mwanasaikolojia Mbui Ndagamusu kutoka hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, lakini pia daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili Dr. Kezia Nyaborogo. Nianze na mzazi wa kwanza hapa, unaelewa nini kuhusu afya ya akili hasa kwa huyu mtoto ambaye tunamzungumzia?
Asante. Ninavyoelewa mimi, afya ya akili inajumuisha uwezo wa mtu wa kufikiri. Anapokuwa na hasi kwenye uwezo wa kufikiri, maana yake atafanya vitu tofauti na vile jamii inavyofikiri.
Shukrani sana Agustino. Nije kwako Bi Irene. Tunapozungumzia matatizo ya afya ya akili unafahamu vipi?
Asante. Panavyoelewa, yani ni kwamba mtoto au mtu mwingine yeyote anakuwa labda na changamoto za magonjwa ambayo anampelekea mpaka kumwathiri mfumo wa akili na ufahamu kwa ujumla.
Wewe una mtoto ambaye ana tatizo la afya ya akili?
Ninaye, ndio.
Ndio huyo anayechezea simu hapo?
Ndio.
Ulimtambuaje kwamba ana hili tatizo?
Kwanza alivyozaliwa kama siku 3 hivi alianza kuonyesha dalili, alikuwa anaumwa sana, homa kali, alafu akawa kama anageuza macho hivi. Baadaye tukashauriwa kwenda hospitali, ndo naendelea na matibabu, ila naona anaendelea vizuri.
Kumekuwa na dhana kwamba mtoto anapokuwa na matatizo kama haya, aidha inakuwa ni imani za kishirikina na vitu kama hivyo. Haujakumbana na kadhia kama hiyo kwenye jamii?
Kwa ujumla nimekumbana nazo sana, maana ilisadikika kwamba ni degedege, na wakawa wananiambia kwamba degedege haiwezi kupona hospitali mpaka labda kwa wataalamu ndo atapona.
Wataalamu gani uliambiwa kwamba atapona? Tupe uhalisia bwana.
Tuseme kama waganga wa jadi. Nilishauriwa sana hivyo, lakini sikukubaliana kwa sababu nilikuwa nimeshamwanzishia matibabu hospitali, nikaona bora nimalizie huko mpaka atakapokuwa amekuwa vizuri.
Daktari Kezia, tunapozungumzia afya ya akili hasa tunamaanisha nini?
Ni ule uwezo wa kuwa katika hali ambayo mtu anaweza akafikiri kwa namna iliyo sahihi, kitabia, kiakili, kiuelewa, anaweza kuchangia katika jamii.
Mtoto mwenye tatizo la afya ya akili nitamtambuaje?
Kwa watoto baadhi wanakuwa na mabadiliko ya kitabia, mfano kukosa hali ya utulivu. Baadhi wanakuwa wanashindwa kuchangamana na wazazi, watoto wenzao, hata watu wengine wanaowazunguka. Pia sometimes hata uelewa wao unakuwa na changamoto.
Sawa, tutarudi.
Na sometimes huwa yanaambatana na dalili nyingine kama kifafa ambacho mzazi ametamka hapo awali.
Ndio.
Kwa hiyo mabadiliko hayo huwa yanaweza yakaambatana na changamoto nyingine kama kifafa.
Mwana saikolojia, umewasikia wazazi na hasa Bi Irene ambaye ana mtoto mwenye tatizo la afya ya akili. Je, mzazi ama mlezi mwenye mtoto wa aina hiyo anaweza kupata madhara yoyote?
Ndiyo, mzazi yoyote mwenye mtoto mwenye changamoto ya afya ya akili anaweza akaathirika kisaikolojia yeye mwenyewe kulingana na mapokeo ya kwake yeye mwenyewe, lakini pia kulingana na mapokeo ya jamii inayomzunguka. Kwa sababu ya ukosefu wa elimu ya kutosha kwa jamii kuhusu magonjwa ya akili, kwa muda mwingine anapotokea mtoto mwenye changamoto ya afya ya akili, kwa upande mwingine inaleta taharuki kwa jamii, watu wengine wanachukulia tofauti, au mzazi anaweza kapata ile hali ya unyanyapaa yeye mwenyewe. Kwa hivyo mzazi anaweza kapata ugonjwa wa sonona au msongo wa mawazo.
Okay. Sasa afanye nini huyu mzazi ambaye anatusikiliza?
Sasa mzazi, ukipata mtoto mwenye changamoto yoyote, cha kwanza haitakiwi ushangae, mlete hospitali, waone wataalamu, mtoto asaidike, badala ya kumfungia ndani, bali mpeleke hospitali atibiwe ili aendelee kufuata taratibu zingine za ukuaji na kukamilisha ndoto zake.
Tuwajali na tuwalinde watoto, safari ya malezi.
Asante sana Sinkala kwa mjadala huo. Msikilizaji, kumbuka studio bado tupo na Dr. Swai Jafet ambaye ni mtaalamu wa saikolojia kutoka hospitali ya afya ya akili Mirembe mkoani Dodoma.
Turudi kwako Dr. Swai.
Tegemeana na tatizo limefikia kwenye hatua ipi. Na hapo ndo wanapokuja kutofautiana wataalamu kwamba tuna wataalamu wa saikolojia ambao ni tiba ya mazungumzo inakwenda kubadilisha akili ya mtoto ili aelewe linalomtokea na aweze kubadilika awe wa kawaida. Lakini tuna wataalamu kama ambao tunawaita wataalamu wa psychiatrist, madaktari waliobobea kwenye afya ya akili. Hawa wanaweza kutibu kwa kutumia dawa, lakini pia wanaweza pia kutibu kwa kuongea. Lakini niseme tu wataalamu wa afya ya akili ndo hasa mambo hayo yanawahusu, na kuwaleta watoto wako kuchunguzwa maeneo ya afya ya akili kwa hospitali zinazohusika au vitengo vinavyotoa huduma hizo, utakuwa hujapata hasara yoyote, utakuwa na uhakika kwamba mtoto wako au mtu wako yuko vizuri.
Na kwa upande wa mzazi au mlezi, anawezaje kumwepusha mtoto ili asipate tatizo la afya ya akili?
Ndugu mtangazaji, hilo swali ni zuri sana na hilo swali ni pana. Ningeambiwa niseme neno moja, ningesema wazazi wakusudie kuwalinda watoto wao. Sasa mzazi anakusudia lini kumlinda mtoto wake? Mimi ningeanzia kwamba watu wangeanzia kwenye uchumba. Kwanza watu wanapochumbiana wenyewe waanze kufikiria kwamba tunachumbiana ili tufanye nini. Watu wanachumbiana waoane ili watengeneze familia. Wakishatengeneza ile familia ili wapate nini? Wapate watoto. Wakipata watoto, ni vitu gani ni hatari kwa watoto na ni vitu gani ni vinaweza vikawasaidia watoto? Utagundua kwamba kuendelea kuwa pamoja ni kuwalinda watoto, lakini utagundua kwamba kutengana sio kuwalinda watoto. Kwa hiyo utagundua kwamba vurugu, wazazi kutokuelewana, kupigana mangumi sio kuwalinda watoto. Utagundua kwamba ulevi, matumizi ya dawa za kulevya sio kuwalinda watoto. Utagundua kwamba baba akiwa anafanya kazi Dar es Salaam, mama anafanya kazi Kigoma, afu watoto aidha wako na baba au na bibi, huko sio kuwalinda watoto. Mtoto anayeweza kutengenezwa vizuri ni mzazi akijua mtoto analindwa namna gani.
Safari ya malezi.
Kwa sasa wacha tugeukie mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na Instagram kujua kunani huko. Kwako Faraja Samo.
Asante. Na huko mtandaoni tumeuliza mzazi au mlezi utatambuaje dalili za mtoto mwenye tatizo la afya ya akili? Kati ya majibu yako uliotutumia msikilizaji, Vincent JJ Kaji, yeye anajiita kijana mpole, anapatikana Kagongo huko Kahama, Tanzania. Anasema kwamba kwa kweli unaweza kutambua kwa muonekano wake, yaani yeye akimtazama tu anatambua huyu ana tatizo la afya ya akili. Na ujumbe mwingine ni wa Jessica Mwagala, yeye anapatikana Iringa Mafinga. Anasema mtoto mwenye tatizo la afya ya akili anamtambua kwa namna tu anavyokuwa, unakuta hachangamani na wenzie, anacheza peke yake, pia anakuwa mzembe mno. Hivyo ndo anavyo Jessica anasema anavyomtambua mtoto mwenye tatizo la afya ya akili. Ujumbe mwingine ni wa Sylvester Francisco, yeye anajiita Baba Felicia, anapatikana Kakoma, Muleba, Tanzania. Yeye anasema mtoto mwenye matatizo ya afya ya akili hasumbui kutambuliwa na mzazi au mlezi. Hata mambo anayofanya pamoja na matendo na kuongea kwake kutadhihirisha kuwa mtoto huyo hayupo vizuri kiakili.
Sawa, hayo ni maoni ya Sylvester Francisco kutoka huko Muleba. Nahitimisha na ujumbe wa bwana Vincent Makondeko, yeye anapatikana Kasenyi Ikuza Kisiwani huko Muleba pia. Anasema yeye kwamba
Chomwa.
Ngoja kwanza tusikilize mzazi kutoka Zanzibar.
Naitwa Mariana Sinyaro. Mwanangu aliniuliza kuvunja ungo ni nini? Nikamuuliza ungo unaujua wewe? Eh, naujua ule unaopetea mchele. Akaniambia kwamba alisikia shuleni wakiongea. Akaniambia kuvunja ungo, mimi najua kwamba unachukua ungo unapasua. Nikamwambia kwamba ni kupevuka kwa mwanamke. Hapo pia aliniuliza swali, kupevuka ni nini? Nikamwambia kwamba ni msichana anapata hedhi na pia anakuwa anaota matiti. Unakwenda kupata umri wa utu uzima sasa, unapokuwa mtu mzima damu zinakuwa zinatoka kwa ajili ya yai kupevuka. Ilibidi nimjibu kwa kifupi kifupi kwamba hakulizika, aliendelea kuuliza maswali. Kwa hiyo nilimwambia kwamba tujibu kwanza ili mengine mtasoma mbele kwa mbele mkienda shule. Hakulizika, maana mengine sasa niliona kama vile siwezi.
Umesikia msumari wa Martha?
Nimesikia vema kabisa Baba Shujaa. Naamini kuna umuhimu sasa wa wazazi na walezi kuendelea kujibu maswali ya watoto yale ambayo wanaouliza,
na hususan yale ambayo yanawatatiza watoto
kabisa. Na msikilizaji, kumbuka leo tumejadili mzazi au mlezi utatambuaje dalili za mtoto mwenye tatizo la afya ya akili. Mimi ni Martha Sambo, waweza kuniita mama wa mfano.
Na mimi ni Faraji Saidi, Baba Shujaa.
Asante na kwa heri kwa sasa, hadi wakati mwingine.